Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na polisi wa mkoa wa Ruvuma tarehe 29 mwezi huu wa 12 mwaka 2023 lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Rakesh Kato, wakati mwingine anajiita Mayele au Rasta. Huyu ana umri wa miaka 24 na anatuhumiwa kufanya tukio la mauaji ambayo yalifanyika tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2023 saa 10 jioni pale Kawe Mkwamani. Wote mnazo kumbukumbu kuwa kuna afisa wa jeshi aliyefahamika kwa jina la Deogratias Muna kwenye tarehe niliyoitaja aliuawa baada ya kushambuliwa na kuchomwa na kitu chenye ncha kali na mtuhumiwa huyu. Mtuhumiwa huyu baada ya tukio lile alitoroka, na jeshi la polisi kwa kutumia kamisheni mbalimbali za kisayansi limekuwa likimfuatilia nyendo zake akihama mkoa mmoja baada ya mwingine, na baadaye hatimaye aliweza kukamatwa mkoani Ruvuma, Songea, kwa kushirikiana na askari wa mkoa wa Ruvuma pamoja na askari wa Dar es Salaam. Hatua za kiuchunguzi na kiupelelezi za tukio hili ambalo afisa huyu wa jeshi aliuawa kwa sehemu kubwa zimekamilika na mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linapenda pia kuwataarifu rasmi kwamba tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka huu wa 23 maeneo ya Vingunguti.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songo. Haya, haya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe, wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji.
Abe baba.
Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.